Lakini nataka niwaambie vita si vyepesi, ni vigumu. Uongo jamani? Maana mimi nimeona juzi, nimekaa na wataalamu wangu, nakaa nao hizi taarifa hizi nakaa nazo. Nimeona watu wamechapisha kwenye magazeti taarifa ambazo naziona tulikuwa tunajadili kwenye vikao. Kwa hiyo ina maana miongoni mwetu inawezekana hata hapa kuna wengine sio wenzetu. Na leo hii asubuhi kabla ya kuja, na ndio maana nikachelewa kidogo. Kwanza usiku, moja ya vijana wangu ambao wako kwenye zile kamati, nikaambiwa wanatafuta rushwa. Wanatafuta rushwa kwa hao wafanyabiashara. Nikamwambia yani anaenda huko, akamwambia ili nikaongee vizuri na waziri wa kilimo, kwa hiyo kata kidogo. Maana watu hawajabadilika, hawajasoma alama za nyakati. Bado wana utamaduni ule. Na nimeshukuru sana usiku ule nimelifanyia kazi, nikampata kabisa kwamba ni nani na rushwa amechukua wapi. Kwa hiyo kuanzia leo tumemsimamisha na nimemwagiza katibu mkuu wangu, nimemwachia pale achukue hatua za kinidhamu kwa mujibu wa taratibu. Lakini kwenye kamati yangu hayupo. Kwa sababu hatuwezi, wakati tuko vitani tunaendelea na hivi, kuna watu wanataka waone serikali inafanya nini? Inaanguka, inashindwa zoezi. Na sisi tunasema zoezi hatuwezi kushindwa. Lazima tufanikiwe kama serikali. Na ndio chama tutakuwa salama. Si ndio ndugu zangu? Kwa mimi niwaombe tushirikiane. Niwaombe tuwe pamoja. Nimekuwa mkweli, nimekuwa muwazi. Mpaka jana uhakiki wa vyama vyetu vya msingi ambao ndio vyenye wanachama, maana wanachama wale sisi tunahakiki wanachama kwa watafuta wakulima. Sasa wakulima wako kwenye vyama vya msingi. Kwa hiyo uhakiki umefikia kama ifuatavyo. Vyama 220 vimeshahakiki. 220 Kati ya vyama vingapi?
20.
Kati ya vyama kama 504 vilivyoko mikoa mitatu ya kusini, au kati ya vyama 617 vilivyoko nchi nzima vinavyoshughulika na korosho. Malipo mpaka sasa hivi tumefanya kwenye vyama 181. 181. Sasa tumelipa shilingi ngapi? Magazeti ya jana hata ya leo ukiyasoma yanasema tumelipa bilioni 35, si ndio? Lakini mpaka jana tumelipa bilioni 41.8 mpaka jana. Na tumejiwekea malengo, tulisema kila siku sasa hivi tunataka kulipa. Tulipokuwa tunaanza tulikuwa tunalipa bilioni 1 ngapi? Sasa hivi kila siku tunalipa kati ya bilioni 5 mpaka bilioni 10. Malengo ni bilioni 5 zisipungue kwa siku. Kwa sasa hivi ndio maana tumefika bilioni 41. Na idadi ya wananchi. Sasa hawa wananchi, tunaposema wananchi maana mmoja anaweza kuhesabiwa mara mbili. Kama alipeleka kwenye chama hiki, alafu nyingine akapeleka chama hiki, sisi tunahesabu hao ni wawili. Sawa sawa? Kwenye uhakiki wetu. Kwa hiyo sisi tumewalipa watu mpaka sasa hivi wakulima 40,208 ndio tumewalipa. Nimeamua wale wapakiaji wa kwenye vyama vya msingi ambao walikuwa wanadai muda mrefu, na wenyewe tumeamua kwamba ile kazi ambao wameshaifanya walipwe zile fedha zao ili kusudi waendelee na kazi ya kupakia zaidi. Jambo la tatu ambalo tumelifanya, ambalo nimeamua nalo lifanyike, ni wale wasafirishaji wa kutoka kwenye vyama vya msingi kuja kwenye vyama vya vikuu, ambao wengi walikuwa wamesema wameshindwa sasa kusafirisha kwa sababu walikuwa hawana mafuta, wanasema wanadaiwa, wanasema sasa tumeshindwa, magari mengine inabidi yapaki. Kwa hiyo tumeona sasa mvua inakuja, mvua inataka kunyesha, korosho ziko huko mitaani, ili zoezi liendelee, nimeamua kwamba wale nao wapewe advance, wapewe hela ya awali angalau hata 50% ya madai yao walipwe kusudi waendelee na nini jamani? Na kazi. Ni imani yangu baada ya maamuzi hayo sasa zoezi letu haliwezi kukwama. Kama litakwama iwe ni bahati mbaya.
Lakini jambo la nne ambalo tuliamua, magunia. Niliambiwa magunia yanahitajika na kuna maeneo mengine hawana magunia. Magunia tulisema magunia, gharama za magunia zote inabidi zilipwe. Sasa tusipokuwa na magunia tutachukuaje sasa hizo korosho huko? Tutachemka. Kwa hiyo magunia nao tunalipa ili magunia yale yapatikane tuweze kuweka hizo